Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kumshuhudia Mungu kwa sababu siku ya Jumapili sikuwepo kanisani. Kabla ya Jumapili tulienda kwenye ujenzi wa kanisa la Bethania Kibiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna la kwanza ambalo lilijengwa kwa Pastor Mchapo. Baada ya pale kwa mbele yake tena kuna kanisa lingine. Sasa kitu ambacho nataka kumshuhudia Mungu, tulipoanza ile kazi kwanza wakati tunaenda tulijua ni kazi nyepesi, ndani ya siku 3 tutafanya tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini vita ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba kila kitu ambacho tulikuwa tumeenda nacho kwa ajili ya kukijaribu, tukijua tunaenda kufanyia kazi, tunafika pale hakuna kinachofanyika. Tukajaribu kuchukua hata umeme ukaonekana ni mdogo. Tukachukulia kwenye socket breaker, umeme nao ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukashindwa namna ya kufanya. Generator tulikuwa tumeenda nalo, tumeshalijaribu kwa ajili ya kuchomelea. Tukaliwasha generator, tumeanza kuchomelea, generator likazima, likawa alichomi tena. Hapo ndio mahali nikagundua kwamba ni vita kubwa inayopigana makanisa ya Bethania CNA. Sasa siku ya Ijumaa wakati naongea na mchungaji nikataka nimwambie kwamba kwenye maombi waombe kwa ajili ya ujenzi wa Bethania. Ninachokwambia, tulianza kazi siku ya Jumatano. Ilitakiwa mpaka Jumamosi tuwe tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninachokwambia ni kwamba tunasimamisha jengo, unaona jengo limekaa tenge namna hii. Nguzo miguu yote inalingana urefu. Ila unaweka kwenye mashimo unamwaga na zege, alafu unashangaa huku ni kurefu huku ni kufupi. Ukiweka kamba unajiuliza hivi vitu vimetokea namna gani? Ukifunga kamba kwenye nguzo uvute kamba inakatika. Lakini Jumapili tukashinda pale pale. Generator limeshaharibika, haliwezi kufanya kingine chochote. Siku ya Jumatatu kuna watu walikuwa wanapita pale. Kuna mtu mmoja alipita akawa anasema namna hii, mimi niliwaona, waache kabisa uchawi wao. Mimi niliwaona, mimi niliwaona. Ni kama vile alikuwa amelewa, lakini alivyokuwa anaviongea vilikuwa viko sawa. Nguzo moja ilikuwa imesumbua ndani ya siku 2, haitaki kuelekea kwenye zingine. Kila ukichukua grenda unakata, ukikata inarudi kule kule. Sasa walikuwepo watu wengi sana, wengi kwa ajili ya kusukuma ile nguzo. Lakini siku ya Jumatatu tulikuwa wachache, wachache tu, tukasukuma ile nguzo ikaenda na zikawa zimenyoka. Sema amen.
Amen.